Kinavutia ni mwalimu ambaye anaweza kuishi na aina tofauti ya wachezaji. Ni mwalimu ambaye anaweza kutumia vitendea kazi atakavyovikuta, na ndio maana umeona hata baada ya kuondoka pale TS Galaxy kwenye ligi ya Betway pale nchini South Africa, kuna baadhi ya vyombo vingi sana vimekuwa vikiainisha kwamba Ramovic ni moja ya mwalimu ambaye anaweza kutumia silaha alizokuwa nazo, na moja ya kitu ambacho TS Galaxy wanaweza kwa wanakikumbuka zaidi ni mwalimu ambaye kuhusiana na wachezaji wazao ambao waliwakuta pale aliboresha sana viwango vyao, na wachezaji wengi sana ambao walikuwa katika viwango bora aliwauza, kwa sababu kama msimu huu tu amefanikiwa kumuuza golikipa wa Kinyarwanda Fiacre Ntwari kwenda Kaizer Chiefs kutokea pale TS Galaxy. Kwa hiyo ni mwalimu ambaye anaweza kutumia bidhaa atakayoikuta sokoni na akaifanya kuwa bora. Kwa hiyo sasa ni jambo lake yeye na ni muda wake yeye kuzitumia bidhaa ambazo anazikuta katika timu ya Dar es Salaam Young Africans. Na kitu kibaya ambacho nakuja kukiona kwake, anaingia kipindi timu ina mahitaji makubwa sana, kwa sababu mahitaji ya Yanga ni kuvuka kwenye group stage ya CAF Champions League, na wapo katika grupu ambalo lina timu ambazo zina experience. Tunapokuja kumwongelea TP Mazembe, japokuwa sio wale ambao walikuwa na ubora mkubwa sana, na kuna baadhi ya wachezaji wao bora kama kina Phil Traore wameondoka, lakini hatuwezi kuacha kuhofia kuogopa, kwa sababu wana uzoefu wa haya mashindano, wanajua jinsi gani ya kucheza mashindano makubwa kama haya. Al Hilal Omdurman chini ya Florent Ibenge ni mwalimu mzoefu na timu ambayo ina uzoefu mkubwa sana, na msimu huu nadhani watakuwa wana confidence sana, kwa sababu wameshapata ligi ya kucheza kule Mauritania, wanafanya vizuri katika ligi ambayo wanacheza. Wachezaji wao wengi sana watakuwa na match fitness, kwa hiyo wanaweza wakaja kuwapa mechi ngumu sana Yanga. Kwa hiyo nyakati ambazo wamekuja ni nyakati ambazo wana Yanga wana matarajio makubwa kutoka kwake, lakini anaweza kuwa mwalimu mzuri. Yatubidi tumpe muda tuone kitu gani ambacho anakuja kukiingiza ndani ya Young Africans, kwa sababu muda uliobakia ni mchache, almost hapa pana wiki 2 kabla ya kwenda kuikabili mechi ya kwanza ya klabu bingwa. Kwa hiyo ni mwalimu jinsi gani ambavyo ataangalia kikosi chake, ataangalia mapungufu, na kitu ambacho Yanga wanaweza kuwa na faida nacho ni kuna baadhi ya wachezaji wao ambao wale key players hawapo katika national team, wanakuwa wamepumzishwa kama wakina Stephane Aziz Ki, tunaona Pacome Peodoh Zouzoua yupo, Yao Kouassi Attohoula amerudi kutoka kwenye majeraha. Kwa hiyo mwalimu moja kwa moja anaungana na baadhi ya wachezaji ambao ni key players kwenye mazoezi kwa ajili ya kujiandaa na kitu ambacho kinakuja, lakini kusema kwamba atakuja atafanya vizuri ni jambo ambalo linahitaji muda. Hatuwezi tukaanza kufanya prediction kwamba atafanya vizuri, kwa sababu kuna mengi yanaweza kutokea. Anaweza kaja kwenye mechi ya kwanza tu tukasikia kapigwa dala hapa, afu kesho asubuhi kuna mkeka unaandaliwa, kocha hayupo. Kwa hiyo lolote linaweza katokea. Ule ni mchezo wa mpira wa miguu, mwalimu anaandaa timu yake. Kama ataiandaa timu vizuri kwenye kipindi hichi kifupi na kuokota matokeo, tutaangalia consistency yake katika kuokota matokeo ipo vipi. Lakini kiuhalisia Yanga wamepata mwalimu ambaye walikuwa wanamhitaji, na nadhani wamekaa na scouting.